Tumewaambia abiria wajibu wao ni nini, nafasi yao ni ipi wawapo safarini katika kuondokana na changamoto za ajali. Tumewaambia jukumu lao la kupaza sauti wao kama abiria kwa kukataa vitendo vya ukiukaji wa sheria ambavyo vinafanywa na baadhi ya madereva kwenda mwendo kasi, kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, kutoheshimu alama na michoro ya usalama barabarani, lakini kutozingatia uendeshaji wa umaili, kutozingatia taaluma ya udereva waliokuwa nayo, ambayo tunawataka taaluma ile wailete barabarani na tuione sisi na abiria wengine kivitendo namna wanavyoheshimu sheria, kanuni na taratibu. Lakini tumesisitiza kwa madereva juu ya udereva wa kujihami. Hawa ni madereva wakubwa wenye madaraja E na C. Tunategemea wao uwezo wao uwe mkubwa, namna wanavyohamisha yale waliojifunza darasani kuleta barabarani tuyaone kwa vitendo. Kwa tumesisitiza udereva wa kujihami, dereva ambaye anaweza kusamehe makosa ya mwenzake. Mwenzake amefanya kosa barabarani, yeye anatakiwa alisamehe, amuepushe isitokee tatizo la ajali. Kwa tumemwambia waache ligi barabarani. Mwenzako amekosea kuyapita magari mengine, wewe unaongeza spidi ili kumuonyesha na wewe una uwezo. Huo sio udereva wa kujihami ambao kwenye vyuo walivyopitia wamefundishwa. Kwa tumesisitiza hilo sana. Lakini tumemwambia sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote kila iitwayo leo. Elimu hii itaendelea kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo, kwenye nyumba za ibada na maeneo mengine yote. Hii yote ni kuwajengea uwezo wa Tanzania waliokuwa wengi, ndugu zetu, kufahamu matumizi sahihi ya barabara zetu, na watumiapo barabara hizi nyakati zote watumie na wabaki salama. Tutaendelea nao jukumu letu hilo. Lakini kwa wale wadereva wachache wanaoendesha vyombo vya moto ambao kwa makusudi na kwa mapuuza na kutojali wataendelea kukiuka sheria, wataendelea kuvunja sheria, tutachukua hatua kali sana za kisheria dhidi yao. Hatutakuwa na mwali hata chembe. Hatuko tayari kuona kila siku kuna ajali za hapa na pale. Za ukubwa ni uzembe tu na mapuuza tu ya mtu mmoja mmoja, mtu ambaye ana taaluma ya udereva, mtu ambaye ameaminiwa kusafirisha Watanzania wenzake kutoka sehemu moja sehemu nyingine. Usiku, ndugu zangu wanahabari, abiria karibia wengi wanalala, wanamwachia dhamana yao mtu mmoja. Sasa mtu kama huyu anakwenda anakunywa pombe, anaendesha hiyo gari, anafanya vitu vya hovyo barabarani, kuyapita magari mengine na michezo mingine ambayo madhara yake ni ajali ambayo inatupelekea kwenye vifo na majeruhi. Hatutakuwa na muhali hata kidogo, tutamtendea haki kwa mujibu wa sheria.
Kulu Juma Meda ni dereva wa gari nyingine ya milimo. Tunashukuru jeshi letu la polisi wanaendelea kusimamia salama vizuri barabarani, wanaonesha ushirikiano kati ya madereva na wao kwa vizuri. Kazi ni nzuri, sababu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata wao pia wanatukumbusha usalama, mikanda. Hakuna swala lolote labda tunaweza kusema labda wanatuonea, ni wapo sahihi. Hiyo pia inafahamika kwa kipindi kama hichi hapa kigumu cha abiria na cha likizo cha watoto.
Kwa majina naitwa Nasibu Selemani Ndugunani, ni abiria. Zoezi sio mbaya, zoezi zuri, zoezi la kuangalia kwamba watu wanasafiri vipi, tunasafiri kwa usalama bila shida yote, na serikali kama serikali inafanya kazi vizuri, haina shida.
Ni zoezi safi, halina tatizo lolote. Madereva tunaweza kusema wana uzembe kiasi chake, na barabara nayo sio nzuri, sio rafiki. Unaona, unaweza ukaenda sehemu ukakuta kuna diversion zipo za muda mrefu, magari yanaanguka, magari yanaharibika kwa sababu barabara nayo sio nzuri. Lakini madereva nayo pia natakiwa waangalie kwenye swala la ulevi, mwendo kasi, sio haliko sawa.